Tarehe 26 Novemba 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Tanzania imejidhatiti katika kutoa ushirikiano unaohitajika katika utungaji wa sera na sheria mbalimbali zinazohusu sekta ya uchumi wa bahari pamoja na kushiriki katika kutafuta nyenzo na rasilimali muhimu katika utekelezaji wa mipango iliyopangwa katika sekta hiyo. Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa mkutano wa uchumi endelevu wa bahari katika ukumbi wa Kenyatta mjini Nairobi, wakati akitoa tamko la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mipango ya hivi sasa na baadaye katika kuendeleza nyanja za uchumi wa bahari.
Tanzania's priority in integrating blue economy principles are centered around mobilizing policy and financial resources, as well as formulation of legal frameworks to support improvement of our oceans, lakes, and riverine ecosystems. We must strengthen our enforcement, monitoring, and compliance regime in protecting and conserving these vital arteries of our nations.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein alipata bahati ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta akiambatana na wageni wake akiwemo Rais Dr. Shein walielekea katika eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kupanda miti ambayo ni ishara maalum ya ukumbusho katika mkutano huo.